7820. Mimi ni nani mpaka hata nimtambulishe mgeni, wakati mgeni ni mzuri mwenyewe na sauti yake nzuri, iko vizuri, kafanya mazoezi. Yaani natamani umuone. Karibu sana mgeni ndani ya studio.
Asante sana, nashukuru sana.
Producer, fanya utaratibu, msogezee microphone kidogo, naomba usimsumbue mgeni asije kaanza kushikashika vitu hapa. Sawa, karibu sana ndani ya studio za Radio Mwangaza. Sina shaka si kwa mara yako ya kwanza, ulishafika tena, na tunatambua na kuheshimu kile ambacho mnakifanya kama TAWLA.
Nashukuru sana. Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Tunawashukuru na kuwapongeza, na siku zote bado tutaendelea kuwa na ombi la
Mm. Nashukuru sana. Sio mwingine ni yule yule mwenyeji wenu. Naitwa Diana Dickson, ni mwanasheria kutoka TAWLA. Yeah,
Diana Dickson.
TAWLA ni chama cha wanasheria wanawake Tanzania. Yeah, na tuko pale kwa ajili ya kusaidia wanawake na watoto katika mambo yanayohusiana na sheria.
Na sheria.
Mm-hmm.
Leo ni matumaini yangu basi kuna kitu ambacho ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kuja kutujuza zaidi.
Mm-hmm.
Labda kwa muhtasari tu ni kipi?
Leo tutaangalia kuhusu matunzo ya mtoto na ulinzi wa mtoto kisheria.
Kisheria.
Sheria inasemaje kuhusu matunzo ya mtoto pale ambapo mtoto anaishi na wazazi wote wawili au pale ambapo mtoto amezaliwa nje ya ndoa? Ni jukumu la nani kumtunza mtoto? Au mlikuwa kwenye mahusiano tu ukajikuta mtoto umemzaa, hamkuwa na mpango wowote, sasa nani atamtunza mtoto?
Hamkuwa na plani yoyote.
Ni kweli ameshakuwa.
Nafikiri hiki cha leo kitakuwa kinaweza kikafanya wasikilizaji wengi wakakaa sana na
Kwanza kabisa nikianza kuongelea sheria zinazohusiana na masuala ya mtoto ni sheria ya ndoa pamoja na sheria ya mtoto. Kwanza kwa kuanza kujua, kwanza tunatakiwa tujue mtoto ni nani, na sheria ya mtoto inasema mtoto ni yule ambaye kuna mtu alijaribu kupinga hicho kitu na ndio.
Ndio. Sina shaka. Ndio.
Sasa tukija katika swala la matunzo ya watoto, twende moja kwa moja kwenye mada, maana hii mada ni kubwa sana, lakini nitaongelea vitu vichache ili msikilizaji akiwa huko nje ana maswali yake aweze kupata kujua ni nini anapaswa kufanya pale anapojikuta yuko na mtoto ambaye anakosa matunzo, yani anakosa haki zake.
Ndio.
Kwanza sheria ya mtoto inasema mtoto anatakiwa apate haki zote na kusiwepo na namna yoyote ya kumdiscriminate, yani namna yoyote ya kumtenga, ya kumbagua kwamba yeye ni mtoto wa kutokana na rangi, magonjwa, ni mtoto wa nje, yani kuwe na namna ya mtoto apate haki yake, kwa sababu alipokuwa anazaliwa hakuwaomba kwamba mimi nizaliwe, wala hakuwataka, ni nyinyi ndio mlie katika raha zenu na nini akatokea.
Labda wa nje. Wala hakuwataka. Ni nini tu?
Kwa hiyo pengine mlipanga au mkupanga, lakini akiwa ameshatokea lazima atunzwe, apate haki zake zote kisheria. Sasa tukiangalia moja kwa moja kuhusu nani mwenye wajibu wa kumtunza mtoto, sheria ya ndoa inasema wazazi wote wawili wana haki ya kumtunza mtoto. Kwa minajili hiyo, sio baba sio mama, lakini sheria hiyo hiyo imeweka vitu vyake vya msingi vinavyozingatia katika matunzo ya mtoto. Tukiangalia katika sheria ya ndoa, haki ya mtoto, baba anatakiwa amechukuliwa kama ndo kichwa cha familia, kwamba yeye ndo kiongozi wa familia. Kwa hiyo sheria imempa majukumu ya kumtunza mtoto. Sheria inasema kwamba katika hali zote, tukiachana na makubaliano ya watu wawili, baba ndio ana jukumu la kutunza watoto wake. Lakini kunakuwa na exception katika kila sheria, kunakuwa na exception, kunakuwa na Mbadala, yani in case kuna shida fulani kwa huyo ambayo sheria inamtaka, nini kifanyike sasa.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sheria ya ndoa inasema baba ana haki, ana jukumu la kuwatunza watoto au kutunza mtoto alipo katika ndoa, alipo katika himaya yake ama asio katika himaya yake.
Mm.
Kwa hiyo kunapotokea kwamba mmeoana, mko kwenye ndoa, baba ana majukumu ya kumtunza mtoto, au inapotokea kwamba mlitokea tu kuzaa au hata labda baba yuko mbali na familia, bado ana majukumu ya kumtunza, ya kuwatunza watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapotokea wakati mwingine unakuta kuna vitu kama migogoro, baba hatunzi watoto na nini na nini, kuna vitu vinatakiwa mtu afanye ili kuweza kumshurutisha aweze kuwatunza watoto.
Mm.
Lakini sheria hiyo hiyo pia inasema wakati mwingine mama anapewa jukumu la kuwatunza watoto pale baba anapokuwa na labda baba ameondoka, hayupo, labda familia baba amefariki, au baba yupo lakini hana uwezo, kwa sababu ni kweli kwa maisha sasa hivi au vinginevyo vyovyote vile, hatuwezi kuwa wote tuko sawa kiuchumi na nini.
Mm. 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 Mhm.
Unaweza kukuta mtu baba mama uchumi wake uko juu kuliko baba, lakini ndio washapendana wakaoana na wako kwenye ndoa, wafanyaje sasa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama anapewa hilo jukumu la kuwatunza watoto pale ambapo baba anakuwa hana uwezo wa kuwalea na wa kuwatunza watoto.
Mm.
Sasa wakati mwingine kunakuwa na migogoro mingi ambayo tumeweza kukutana nayo hata huku ofisini.
Ndio.
Tuna changamoto nyingi.
Na kwa experience yako naitaka nifahamu hilo hilo. Mm.
Changamoto nyingi zinakuja pale unakuta yani walizaa pamoja au waliachana, wana migogoro, wametengana, baba anaacha kutunza watoto.
Mm. Mm.
Sheria inasema lazima atunze watoto, ana jukumu la kuwatunza watoto hata asipokuwa ndani ya ndoa, yaani wawe wako chini ya himaya yake au hawako chini ya himaya yake, ni jukumu lake kuwatunza watoto.
Mm. Mm. Kisheria jukumu ni lake.
Jukumu ni lake.
Okay.
Jukumu linaacha kuwa lake pale ambapo hayupo duniani au hajulikani hayupo alipo, ama amepotea au amefariki.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine wanandoa, watu unakuta walizaa pamoja. Sasa pale haijulikani nani, yani unakuta mama kwa sababu tu alizaa na mwanaume ameshaoa mtu mwingine, anahangaika na mtoto peke yake.
Mhm. Mhm.
Hiyo kuna namna anatakiwa kufanya kwa ajili ya kuweza kufanya.
Anayetakiwa kufanya sasa ni yule ambaye hakuwa na tuseme hajawa na ndoa, si ndio? Maana umesema kama
Tukiangalia kifungu cha 43 cha ndoa kinampa mwanamke, mtu yeyote anaweza kafanya maombi kwa ajili ya kuomba matunzo ya mtoto kutoka kwa baba wa mtoto.
mm, mm,
Ya hiyo inaweza ikafanyika mahakamani, lakini kwanza anashauriwa kupitia katika ustawi wa jamii kujaribu kusuluhisha na nini.
mm, mm.
Ikishindikana, mtu yeyote sasa, au mama awe ni mama, anaweza kawa mama,
Sana sana tuseme inamlenga sana mama kwa situation hiyo, ndio.
inamlenga sana mama, lakini wakati mwingine unakuta mtoto ndio alizaliwa, lakini mama alishatangulia mbele yake, mtoto amebaki kwa ndugu zake,
Mm. Amebaki kwa ndugu wa mama, baba yupo na hawi responsibility na majukumu yake.
ndugu wa mama, baba yupo, awe responsible kumtunza mtoto. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kafanya maombi mahakamani kumuomba mahakama iweze
Mm. Kumfanya baba
kumfanya baba aweze kutoa matumizi ya mtoto au kumtunza mtoto kwa namna moja.
mm-hmm.
Na hii inafanyika kwa kufanya maombi kupitia, kuna fomu kwenye ile sheria ya ndoa, kuna rules zake ambazo zimetoa fomu ambazo mtu anatakiwa kufanya kwa ajili kujaza kwa ajili ya kuomba matunzo ya mtoto mahakamani.
Msaada wa kisheria.
Yes, na anapofanya hayo maombi kuna vitu natakiwa aambatanishe.
Mm. Na samahani, na katika hilo ni sheria
Kwa hiyo na kesi nyingi ambazo tunakutana nazo, unakuta mtu ameitwa katika ustawi wa jamii hajafika, amegoma kabisa kufika.
mm. Hajafika.
Ehe.
Kwa hiyo ustawi wa jamii, kwa kuwa sasa sisi tupo TAWLA, wanatuita, wanamrifaa yule mtu, wanamtuma TAWLA, kwa sababu sisi tunahusika sana kusaidia haki za watoto, stahiki za watoto pamoja na mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakija pale, na sisi tunajaribu kuwaita kwa ajili ya mazungumzo.
Mm.
Pale anapokataa zaidi tena kuja, tunamrifaa mahakamani. Kwa hiyo tunamwandalia hayo maombi, na katika hayo maombi mtu anatakiwa awe na vitu kama kadi ya mtoto ya kuzaliwa, kadi ya kliniki kwa upande wa mama.
Mm. Mm. Kwa upande wa mama sasa, ama kwa yule ambaye atatuma maombi.
Sasa kwa upande wa mama, yani kwa ule mtu ambaye anataka kutuma maombi kwa ajili ya matunzo ya mtoto, kwa upande wa anatakiwa awe na vitu vinavyothibitisha kwamba huyo ambaye anataka amtunze huyo mtoto ni baba mzazi wa huyo mtoto.
Mm. Ndio. Mm. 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 Aha.
Ndiyo.
Sawa, bila shaka mimi umesikia na somo ni zuri kisheria, na huenda kwa yule ambaye anatusikiliza anaweza kuwa na maswali mengi, lakini kabla sijapitia maswali hapa ya wadau, kuna vitu vichache ningependa kufahamu.
Nimesikia. Mm. Yeah.
Mm.
Sheria mpaka sasa inasemaje kuhusiana hasa na umri wa mtoto kuwa chini ya uangalizi wa mama ama ndugu wa mume? Najua inaweza ikawa labda ni swala pana, labda inaweza kama ulivyotolea mara kwanza, inaweza kama mtoto huyu hana mama, labda yuko katika uangalizi wa ndugu upande wa mama.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pengine labda tutoe sintofahamu, kuna baadhi yetu wengi hatufahamu.
Mm.
Unakuta ile watu kuna migogoro, watu wameshaachana, nakwambia hey, nachukua watoto wote, watoto wote nawachukua.
Mm.
Hivi sheria imeweka bayana umri wa mtoto kuwa chini ya uangalizi labda wa mzazi, aidha ni mama au baba?
Ndiyo, sheria kwanza, sheria inachoangalia ni ustawi wa mtoto kwanza, cha msingi, kabla ya yote ustawi wa mtoto.
Mm. Mm. Kabla ya yote. Mm. Mm.
Lakini pia sheria imeangalia umri ambao kuna umri fulani ambao mtoto anatakiwa akae kwa mama na sio kwa baba.
Mm.
Wakati mwingine mtoto, na kwa mfano sheria ya mtoto imesema mtoto anapokuwa chini ya miaka 7
Mm. Mm.
kunakuwa na presumption kwamba, yani kunakuwa na presumption, sijui niseme ni kama nini, kwamba mtoto yani kunakuwa
Kwa Kiswahili sasa. Nenega.
Mm.
na
Translator Google vipi hapa?
Niko njia panda ya
Tutakupitia.
yeah, kuna yani kunakuwa na yani kuna kitu tunaamini kwamba katika umri wa mtoto chini ya miaka 7 anahitaji sana matunzo ya mama, anahitaji sana ukaribu wa mama,
Yaani tuseme anahitaji uangalizi zaidi wa mama.
uangalizi zaidi wa mama, yani ukaribu wa mama na nini na nini. Kwa hiyo sheria inaangalia hicho. Kwa hiyo chini ya miaka 7,
Chini ya miaka 7 na kuendelea
kuanzia miaka 7 na kuendelea, mtoto anaweza kawa kwa baba au kwa ndugu yeyote kote kote.
kote kote.
Lakini sheria pia hailazimishi tu kwamba kwa sababu yuko chini ya miaka 7 akae kwa mama. Kuna shida nyingi au kuna mambo mengi ambayo yanaweza kapelekea mtoto chini ya miaka 7 asikae kwa mama. Kwa mfano,
Ndio pale ambapo unarudi sasa kwenye pointi yako ya kwanza, usema kwanza kabla yote mnaangalia ustawi wa mtoto.
ustawi wa mtoto ndio.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa unakuta pengine mama hana malezi mazuri kwa mtoto, yaani mama biashara zake ni za bongo, biashara zake sio za kukaa sana na mtoto.
Mm-hmm. Labda ni muuza gongo Gatale, tunatolea tu mfano.
Labda tu ndio tunatolea mfano. Unakuta mama hayuko karibu na mtoto masaa yote.
Mazingira yake si rafiki kuwa na mtoto ipasavyo ama vile inavyo sheria inavyotaka.
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo katika mazingira hayo sheria inaweza ikampeleka mtoto kwa baba na ikamtoa kwa mama, na mostly pia inaangalia, je, mama naye ana baba naye ana mazingira yake yakoje kukaa na mtoto.
Mm. Ikamtoa kwa mama. Mm. Ni rafiki kukaa na mtoto.
Lakini pia baba kama mazingira yake sio rafiki, sheria inaweza kumpa mtu wa karibu kumtunza yule mtoto.
Mm. Mwingine. Mm. Ah.
Yes,
Kwa hiyo kumbe sheria inaruhusu kabisa kupewa jukumu mtu mwingine tofauti na mama na baba kama kuna shida.
mtu mwingine ndio, na inaruhusiwa na mtu yeyote.
Mm. Mm.
Hata naongea sasa na jamii inayonizunguka, kuna watoto wengi unakuta wanaishi katika maisha ya shida.
Ndio. Mm.
Unaweza usiwe ndugu wa mtoto, unaweza usiwe mtu wa karibu, lakini kwa kuangalia mazingira ya mtoto anayoishi, unaruhusiwa kufanya maombi ya kuweza kumchukua yule mtoto kumlea.
Mm. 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 Mm.
Ya sheria inaruhusu kufanya maombi ya kumlea mtoto ikiwa sio
Mm. Inaruhusu. Na ni sheria hiyo hiyo pia ndiyo ambayo inaingiliana na swala zima la kuadapti, kuarithi, ni kuadapti watoto. Ni hiyo hiyo pia.
ndio, ni sheria ya mtoto ndio.
Aha.
Mm.
Sawa, nilikuwa na maswali nitaka kusema kama ni hivyo, kwa hiyo hata wale ambao wanawaadapt watoto unakuta sana sana inafanyika kwa nchi za wenzetu.
Mm. Yeah.
Unakuta mtoto ameadaptiwa bado mdogo sana, yaani mpaka nakuwa kama hivi, najua ndo mamangu ndo babangu, lakini mwisho wa siku labda nakuja kufahamu bwana, tulikuadapt bado mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nataka kufahamu kwamba ni sheria ipi ambayo inatumika.
Ndio.
Kwa hiyo huenda hiyo inaweza ikawa mojawapo, labda yule aliyeniadapt aliniona niko kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, ama yanaweza kabisa kinyume na uhuru wangu, na akachukua jukumu sasa la kufanya maombi.
Sheria ya mtoto. Mm. Anaweza kakuomba kukuadapt, maanake anapokuadapt anakuwa na majukumu, yaani wewe ni kama mwanaye sasa, kila kitu anafanya shule kama mzazi.
Mm. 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 Kama mzazi.
Na hii pia nimeona watu wengi wanaitumia kama mtu alizaa nje ya ndoa na anataka yule mtoto asiwe tena mtoto wa nje ya ndoa, anamuadapt, yaani anamchukua, anamuasili, sio anasema kwa Kiswahili, anamuasili, yani anamchukua kama mtoto wake.
Mm. Mm. Awe anatumia sheria hiyo hiyo
Sasa anakuwa ndani ya ndoa, ndio anakuwa
ndani ya ndoa.
Kwa mfano mimi hapa
mtoto kama wale watoto wengine.
Hapo unafanya nini siwe na maswali mengi?
hamna, nilikuwa na swali tu hapo. Kwa mfano mimi hapa bwana, nataka kumwadapti ya wangu au
Ehe.
Mm.
mama yangu. Nataka niwe na sifa gani? Mm.
Yani hiyo adaptation ni kumwasili na kwa Kiswahili ni mada nyingine kubwa ambayo
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Ambayo tena ina
Mm.
inatakiwa lakini nikiongelea tu kwa in general,
wigo wake mpana.
Mm.
kwa upana wake kwamba kwa umoja ni kwamba lazima uwe na lazima uwe na zaidi ya miaka 21, yaani uwe ndo una uwezo wa kumwadapti mtoto, alafu pia
Ndio.
Uwe na akili timamu.
uwe na akili timamu, uwe na kitu chochote ambacho unafanya unaweza kumlea huyo mtoto. Lakini wewe ni mwanaume kujaoa, huwezi kumwadapti mtoto wa kike.
Mm.
Umesikia sasa sheria hiyo baba ilivyo pana? Kwa hiyo kuna vigezo na masharti pia vinazingatiwa.
Kuna vigezo na masharti.
Mm.
Sawa.
Unajua
Nafikiri Nemes, kama una maswali kabla sijapitia ya wadau.
nilikuwa na nyingine.
Mm.
Unajua kuna wale ambao tushakutana nazo na tunaweza kusimama mara nyingi kuhusiana na masuala zima wazazi wametengana, mtoto anakuwa katikati, unakuta mtoto yuko upande mmoja, haki ya mtoto kwenda upande wa pili au kutembelea wazazi wote iko
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Aha.
kisheria.
Mm.
Okay, kabla sijajibu swali lako
Mm.
Mm.
tu hapo tumeongea, yani maanake hii mada ni tunaongelea matunzo ya mtoto na ulinzi wa mtoto, yani nani amlee mtoto.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nilianza na matunzo ya mtoto, na kabla sijamaliza, kuna mtu anaweza kajiuliza ni kwa muda gani sasa mimi naweza nikafanya maombi kwa ajili ya matunzo ya mtoto.
Ndio.
Mm.
Yeah. Unaweza ukafanya maombi ndani ya miezi 24 pale tu unapojifungua, na pia unaweza ukafanya maombi ndani ya miezi 24 ukiwa bado hujajifungua. Yaani kuna kabla na baada.
Kuna kabla na baada.
Yaani baba kwa sababu amepewa jukumu la kutunza mtoto wake, anatakiwa kumtunza hata akiwa tumboni.
Sheria ndivyo inavyosema.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wanahangaika na ujauzito, analea peke yake ujauzito na nini, na wakati anatakiwa kusaidiwa kutunza ule ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la baba kutunza ujauzito ule, na mama anapoona anafanya kila kitu, baba hayupo, amemwacha, anaweza akafanya maombi ndani ya miezi 24. Na wakati mwingine unaweza kukuta baba hayupo Tanzania, hajulikani yuko wapi. Pale anapofika tu ndani ya miezi 24 unaweza ukafanya maombi ya matunzo.
Mm. Mm.
Na pia baba pia, nisibei sana tu upande wa mama, baba pia anaweza akajiuliza ni kwa muda gani sasa mimi naweza natoa tu matunzo, natoa tu matunzo, vipi baba anaweza akasitisha kutoa matunzo pale mtoto amefikisha miaka 18.
Mm. Mm. 18
Yani sheria.
Ndio mkono.
ndio ukomo ambao umewekwa kisheria.
Na kuanzia hapo na matunzo yanakuwa yanatoka kwa nani?
Lakini pia ndio
Ha?
Kwake mwenyewe kuanzia 18.
miaka 18 mtoto ameshakuwa mtu mzima, anaweza kujitegemea, unless otherwise, labda kama mtoto anasoma na nini, na ni
Baada
Mm.
jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto wake anasoma, anapata kila kitu sahihi. Lakini kuanza kupeleka matunzo kule kwa mama hawezi kufanya, kwa sababu mtoto pale ni mzazi, anaweza kaamua hadi kukaa kwa baba.
Mm.
Yeah.
sawa.
Na wakati mwingine mtoto pia anaweza kufanya maombi kwa ajili ya matunzo. Yaani anaona sasa mimi niko huku kwa mama, baba hatoi nini, mtoto ana uwezo kufanya maombi, lakini hawezi kufanya peke yake, anafanya akisaidiwa na mtu fulani, chini ya msimamizi wa mtu fulani.
Mm. Akiwa chini ya usimamizi labda wa mtu fulani.
Juventus ni mwenetu. Tumetengana mimi na mtoto ana haki gani kuwatembelea au Au muda mwingine mtu anazuiwa huku, anazuiwa huku.
Hapo sawa, hapo sawa.
Mtoto ajibu.
Kulingana na maelekezo yake wanaangalia ustawi wa mtoto kwanza.
Kwamba na mtoto kama ndio kwanza kwenye
Haki ya mtoto kwenye kutembelea wazazi pindi wanapotengana.
ehe.
Yeah.
Alafu kumekuwa na shida kubwa sana, mtu anahisi kwamba akitengana, wakiachana, mimi na mtoto, mimi hautakiwi kumwona mtoto, yaani hata kumgusa.
Katika hilo.
Yaani kuna kesi nyingi nimekutana nazo, unakuta mtu baba anasema sawa, huyo amekuja kulalamika, nataka matunzo, lakini mimi hanipi haki ya kumwangalia mtoto. Yaani nikienda hata nataka kumchukua mtoto hata siku moja ya weekend nitembee naye, mwanangu hapana.
Mwache mwanangu, usimguse. Hawezi kwenda huko.
Hapana, sheria hairuhusu. Sheria inamruhusu kila mtu ana haki ya mtoto, na mtoto ana haki ya kupata mapenzi ya baba na mama.
Ana haki ya mtoto.
Sasa unapomkatalia baba kupata access ya mtoto, kuna haki mtoto unamnyima haki za kuwa na ukaribu na baba yake,
Unamnyima.
Mm.
na pia kuna haki ya kuwa karibu na ndugu zake wengine ambao wako upande wa baba.
Upande wa baba, upande wa mama pia,
Ehe, ndio sheria inataka inamruhusu, inahitaji yani mtoto apate kila kitu ambacho anatakiwa kupata, yani anatakiwa kama watu wengine, baba na wake wengine, ana watoto wengine, awe karibu nao.
kama watu wengine, na ana familia nyingine.
Sheria inampa haki hiyo ya kuwa karibu nao. Sasa unapomzuia kwamba mtoto hatakiwi kusogea, yani huyu ni mwanangu, hutakiwi kumgusa, unamnyima mtoto haki zake. Wewe unaweza ukajiona kwa sababu sijui tuna ugomvi na nini, lakini unamnyima mtoto haki zake.
Haki zake. Na nimesha kama ulivyosema, nimesha kuwa moja kati ya watu walioshuhudia mgogoro huo mmoja wa mzazi pande moja akilalamika kuhusiana na kuzuiliwa kuwaona watoto. In fact sio kuwaona, kwenda kuishi nao, kwa maana ya watoto wanakaa upande mmoja wa mzazi, na huyu mzazi yeye akawa anajitetea kwa kusema mazingira si rafiki sana kwa sheria.
Kama ndio sheria inaruhusu kitu kama hicho, kama mazingira ya mama sio rafiki mtoto kukaa, mama anaishi sehemu yenye klabu
Inaruhusu. Inaruhusu.
Mm.
za pombe pale kelele na nini, lakini
Ehe. Lakini si ni mwingine anaweza akahoji akasema lakini si ni mtoto wangu.
ni mtoto wako, lakini mazingira unayokaa
Sio rafiki.
sio rafiki kwa ustawi wa mtoto. Kwa hiyo una haki ya kwenda kumwangalia mtoto na kumtembelea
Kuja kutembelea. Sasa kwenye kumwangalia hapo ina maana si ndio makubaliano tena. Hebu fikiria watu wameachana na wako kwenye mgogoro afu umwambie kabisa kwamba
kwa sababu ya ustawi wa mtoto.
ya mtoto.
Mm.
Una haki ya kumruhusu mama wa mtoto, hata kama una mgomvi, kumkaribisha na kukaa na mtoto, kucheza na mtoto, mtoto amjue mama yake, awe na mapenzi ya mama na ukaribu. Kwa hiyo unaweza hata kama wameoana, una haki labda kama mna uwezo mzuri, mnaweza mkaenda kukaa sehemu, mtoto mama akaja akacheza na mtoto pale, muda ukafika akaondoka.
Haki ya mtoto hiyo.
Haki ya mtoto
Ni haki ya mtoto
Mm.
ndio.
kisheria.
Haki yetu sisi.
Au baba akaomba, kwa kuwa wewe umeolewa sasa, lakini mimi namtaka mwanangu, naomba umlete sehemu fulani.
Ananikumbusha ile ya juzi na jana Ile ya mtoto kuolewa bado mdogo, anamwambia mi naolewa.
Mm. Ah, yeah.
Kuna mkasa mmoja juzi juzi tumetokea, binti ameolewa kadogo sana, actually bado ni mtoto, ameolewa alafu aliyemuona bado ni mtoto, lakini ameolewa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 2. Yule bwana anamwambia ili ni kuoe tukaishi, tunatakiwa tuhame kabisa hapa, huyo mtoto mpeleke kwa babake. Sijui ni kama Taura kesi kama hizo huwaga mnazifanya nini?
Sawa.
Maswali ni mengi, muda kiukweli ni mchache, vitu ni vingi. Charles Thomas kutoka Ibumbida Itigi anasema nimependa sana hicho kipindi, maana mimi ni miongoni mwa wahanga wa hili tatizo. Mimi nilikuwa na mke wangu tumetengana takriban miaka imefika 4, hatuko pamoja. Mwaka jana kapata mtoto, eti anadai kuwa huyo mtoto ni wangu, na tumetengana tuna miaka 4. Chonde chonde, naomba huyo mwanasheria nisaidie niweze kupata namba yake au achukue yangu.
Okay.
Mm.
Kwa kumsaidia hapo.
Naomba nisome jumbe fupi haraka haraka ili kama kuna majibu yatolewe kwa pamoja. Anasema mimi nataka kujua mtoto wa kike kwa nini asikae na mama mpaka akajitambua? Maana mtoto wa kike wachanga wana changamoto sana jamani. Yeye ni Alice kutoka Itigi. Kuna msikilizaji anasema tumsifu Yesu Kristo. Dini Elche
Milele.
anasema Dominique inapatikana Chang'ombe hati hapa Dodoma jijini. Asubuhi njema kwa haya message yake kama sijaelewa. Mzee kutembea na redio pekee Afrika Job Jackson Limunje yeye anasema pia lina ukombo au dada mwenye jamani hizi message sizielewi elewi au ndio zilikuwa za kwako Naimenga.
Itigi Kigoma cha ujumbe, hakuna kumsingizia Mola wako, mwendo wa ngapi ngapi.
Mpaka kwangu. Mwendo wa tatu tatu.
Anasema jamani, nauliza kama mimi baba wa mtoto wangu hataki kumtunza mtoto kamwe kwa mwezi ananipa 2,000 na yeye anafanya kazi ya kusafirisha ng'ombe jamani, lakini mimi nilipozaa tu hakuweza kunioa, maana mnanisaidiaje? Na mbinu ushauri. Naitwa Lina kutoka Itigi Mloa. Maswali ni mengi kiukweli,
Nadhani la Lina na yule mwanzoni yakijibiwa kwa pamoja itakuwa vizuri.
na yajibiwa kwa pamoja kwa sababu muda wetu si rafiki sana.
Okay. Sawa, kwa huyo ambaye anasema kwamba matunzo ya mtoto unakuta mtu hana uhakika kama mtoto ni wake. Yeah, okay. Swali lake ni zuri. Ni kweli mtu ana haki, mama wa mtoto. Kwanza sheria inaangalia vitu vingi kuweza kutoa hayo matunzo, sio kwamba ukiomba tu unapewa, na sio kwamba kile unachokiomba unapewa.
Yanakubaliwa.
Unakuta mtu anakuja na mimi nataka atoe 500,000 kwa kila mwezi. Sasa sheria kuna vitu inaangalia. Sheria inaangalia uwezo wa huyo mtu, ana uwezo gani, mahakama kipato chake kwa mwezi, anaingiza kiasi gani.
Na mlolongo mrefu, kipato chake kwa mwezi wana calculate hapo,
Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anapewa kweli milioni 1 kwa mwezi kwa matunzo, na kuna mtu atapewa 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya matunzo, au mwingine 3,000, lakini 3,000 kwa mwezi 3,000 kwa
au mwingine 3,000. Ni kweli
Tuvumiliane.
mwezi, sasa mnamtesa mtoto.
tumetoa mkanda.
Lakini kwa kujibu swali la huyo aliyosema kwamba mama ametoka, waliachana, ameshakaa miezi kadhaa, afu ndo anakuja kumwambia mtoto ni wake. Miaka sijui anasema 4.
Miaka 4.
Sasa sijui huyo mtoto ana umri gani mpaka sasa, pengine ndio mtoto ana miaka 4 kweli. Unaweza ukakuta aliondoka na mimba na ujauzito wa miezi 2 au moja au hata siku.
Au hata siku.
Ni kweli ya anaweza akawa ni wa kwake, lakini kama ana uhakika mtoto sio wa kwake, pale mtu anapoomba matunzo mahakamani na kuna mgogoro kama huo unatokea kwamba baba anasema mimi huyu mtoto na sidhani kwamba ni wangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitazingatiwa, kwa mfano kufanya DNA, kujua kwamba mtoto ni wake au sio wake.
Process za DNA zikoje kisheria?
Kuna watafuata tu kama ambavyo zipo ambavyo kuna wana
Kwa maana kwamba si ndefu sana pengine.
si ndefu sana, ni kama tu kawaida.
Kiukweli muda ni mchache, alafu mambo ni mengi, yaani mambo ni nyumi nyumi nyumi.
Na nimsaidie na huyo alosema 2,000, anapewa 2,000 tu kwa ajili ya matunzo.
Mawasiliano sijui.
Anaweza kaenda mahakamani kuomba mahakama ipange sasa ni kiasi gani kisheria sasa huyu mtu anatakiwa atoe. Maanake unapotoa 2,000 kwa mwezi haumuumizi mama, unamuumiza yule mtoto.
Aha.
Ndio.
Kuna uwezekano tukawa na mwendelezo wa hii mada Jumatatu. Inawezekana, uwezekano upo.
Inawezekana.
Tukushukuru sana, tukushukuru sana kwa sababu
Asante.
Mbona mjamsaidia yule mawasiliano?
Marcelo atachukua namba of Mike, muda wetu si rafiki.
Ndugu yangu.